Ndugu Mswahili, hapa ninafanya jitihada kuingia katika nyumba ambayo walikuwa wakiishi Wareno, na hapa ni baadhi ya michoro. Hapa ni Mombasa nchini Kenya, ngome ya Yesu, na hii inaitwa milango ya Kiomani. Watu wa Omani milango yao inaonekana namna hii. Ndugu Mswahili, naona milango lakini naona na maumivu. Naingia kwenye chumba ambacho ni cha historia. Tazama michoro hii, michoro ya Kireno, na watu mbalimbali wametoka sehemu mbalimbali za dunia kuja kustaajabia historia ya jengo hili ambalo ni kongwe yamkini kuliko majengo mengine yoyote Afrika Mashariki na Kati. Na hii ni ngome ya Yesu, wanaita Fort Jesus. Wabadu wakatabahu fakira nayo kahuku nikiweweseka kiwenda wazimu. Na tazama ngome ya Yesu. Hii ndio wenzetu wanaita colonial legacy, yaani historia iliyoachwa ya kuonekana, alama iliyoachwa ya kuonekana ya wakoloni wa Kireno. Tazama ukuta huu umekuwepo kwa miaka na mikaka. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wakatabahu fakera, nayo kahuku nikiweseka kiwendo wazimu. Na wameandika pale ukumbi wa Madhurui, yani Madhurui Hall. Napata kuingia nikajionee yaliyojiri, ndugu Mswahili. Historia hii nilisoma nikiwa darasa la nne, wanaita standard 4. Sasa napata kuiona historia kwa macho yangu mwenyewe.
We just put it recently.
Watu kutoka sehemu mbalimbali wanapita kujionea. Ndugu zangu kutoka Uganda hawa wamekuja kushangaa ngome ya Yesu.
Amekuja kushangaa. Tunawapenda Watizedi.
Ulumbi kila mahala. Ah, Watanzania, ulumbi kila mahala. Ah, asante sana.
There is another one here.
We're going this side. Unaweza ukajionea historia, ndugu Mswahili, na hii ni picha, na hili lilikuwa ni baraza, sehemu ya makao rasmi ya mkutano, ambapo kawaida huongozwa na kiongozi au liwali wa katika ngome. Ndio walikuwa wanakaa watawala katika baraza, na mimi nimeketi kukaa hapa ambapo walikaa watu kwa miaka na mikaka. Tazama, hii silaha imekuwepo kwa miaka na mikaka na imehifadhiwa pamoja na risasi zake, ndugu Mswahili. Na unaweza kutazama hata wanafunzi wanapita mahala hapa kutazama historia. Tunaona ni majengo ya simenti, lakini mimi naona ni maumivu ambayo yaliachwa na wakoloni wa Kireno, na hii ni ngome ya Yesu. Tazama, hili ni shimo, ndugu Mswahili, linaloelekea baharini. No. Ni ajabu, inashangaza na kusikitisha. Hii ni njia ambayo inapita moja kwa moja na kuelekea baharini. Unaweza ukatazama, ndugu Mswahili. Linanitoka jasho jeke jeke nikikumbuka maumivu ambao walipitia babu na bibi zetu kwa utawala wa mkoloni wa Kireno. Wabadu wakatabahu fakir. Langu jina ni Joramu Nkumbi, nayo kahuku nikiweweseka kiwendo wazimu. Naweza kajionea, ndugu Mswahili.
Unaweza ukajionea ndugu Mswahili pictures, na hapa unaweza ukatazama baharini moja kwa moja. Tazama, hii ni ngome ambayo isingekuwa rahisi, tazama mpaka kule, mtu kuingia. Majabali matupu, majabali matupu, ndugu Mswahili. Oh. Tembea pamoja nami ninapokuletea habari dhidi ya ngome ya Yesu. Wabadu wakatabahu fakira nayoka huku nikiuoseka kiwendo wazimu. Naam.